Asante kwa kuendelea kuifuatilia Red Pro Media. Tunashukuru sana kwa wale wote ambao mmeendelea kusubscribe Red Pro Media. Tunawashukuru sana. Twende moja kwa moja kwenye hoja. Karibu sana mzee wangu.
Haya, nimekaribia. Salamu kwa wasikilizaji, salamu kwa wote ambao bado hawajatusikiliza, lakini watakapoipokea wasikilize.
Ya, lakini pia ngoja tutumie fursa hii kwa mara ya kwanza, labda tena tu kwa wale ambao wanaanza kutufuatilia, labda tafadhali mzee jitambulishe hivi kwamba wako wale tunaongea na nani.
Naitwa Mzee Amsi Wilonja Isha Ume Wilonja Mwana Ng'ombe ya Mbembe wa siri Mzalendo.
Tumekuwa na majadiliano makubwa sana mzee Amsi ambayo yanaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vita vinavyoendelea huko ambavyo vinaendelea kuchanganya sana vichwa vya watu. Labda swali la haraka haraka, unahisi vita hivi vitaishaje?
Kuishi kwa vita siwezi nikaitabiri, lakini labda ningeuliza tu nikuonyeshe tu kwamba wanaoweza kutusaidia kumaliza vita hivi ni Wanyarwanda Wahutu.
Wanyarwanda Wahutu.
Ninapoongelea Wanyarwanda, mimi siongei masuala ya Wanyarwanda Rwanda, hapana. Na mimi siongei masuala ya vita vya Rwanda, niko naongea masuala ya vita vya Kongo, na wanaoweza kutusaidia kumaliza vita hivi ni Wanyarwanda Wahutu.
Unajua, unapozungumza kwamba Wanyarwanda Wahutu waliopo Kongo, hapo ndo kunakuwa mkanganyiko au mchanganyiko wa hizi taarifa, kwa sababu wamekuwa wakilalamika kwamba Kongo hatutaki kuwatambua wao kama ni Wakongomani na tunazidi kuwaita Wanyarwanda, na wanakuwa wakichukia sana hicho kitu. Kwa nini unapenda kuendelea kuwachukiza ndugu zako ambao wanaishi Kongo?
Hivi mtu akichukia isivyo haki ndio anakuwa na uhalali wa jambo.
Hebu elewesha tafadhali mzee wangu.
Mtu anakuja anaiba, alafu mtu unaenda wewe unamwambia bwana, wewe ni mwizi wewe, unadhani atafurahi? Atachukia. Lakini sasa hata kama akichukia, itakuwa ndio iko na uhalali wa kuendelea kuiba? Unasemaje?
Nakusikiliza mzee wangu.
Jibu ni hapana. Na leo sitaki nikupeleke mbali, leo sitaki nichoshe wasikilizaji, na leo sitaki watu waendelee kutoka katika kusikiliza hizi mada ambazo tunazizungumzia. Tafadhali wewe ambaye unatusikilizaka, ikiwa kama unaona kwamba inakuumiza, kama inakuumiza, usituelewe vibaya kwamba tunalisema kwa chuki.
Naam.
Hatuchukii yeyote. Hakuna watu ambao wanachukia. Kama mimi binafsi sichukii Mnyarwanda, hapana. Nishawahi kusaidiwa na Wanyarwanda, nishawahi kuishi na Wanyarwanda, nishawahi kuwa niko na ndugu Wanyarwanda, ndugu.
Okay. Kabla hatujaenda huko kwenye swala la huko na ndugu Mnyarwanda nini, mimi saizi hapa ni Marekani, kwa maana nina uraia wa Marekani.
Okay.
Na nikipanga kwamba bana sitaki tena niendelee kuitwa Mkongomani kwa sababu hata Kongo wenyewe hainitambui kwamba mimi ni Mkongomani baada ya mimi kuchukua uraia wa Marekani. Kwa nini ulazimishe kuendelea kuniita Mkongomani na kati mimi sitaki kuitwa Mkongomani?
Kuitwa Mkongomani si kutaka kwako. Hapo ndio kwenye watu tunajidanganya.
Katiba inanipatia imenivua, katiba imenivua Ukongomani na tayari mimi ni Marekani.
Kuitwa Marekani si kutaka kwako.
Kwa hiyo nikiamua kwamba nisiitwe Mkongomani, kuna ubaya gani wewe kuendelea?
Haya,
Kwa nini unataka kuendelea kulazimisha kuniita Mkongomani?
sawa. Ukienda kikatiba, ina maana utalazimika upate huo Umarekani kikatiba, ndipo tuache kukuita Mkongomani.
Kwa hiyo katiba ya Kongo mpaka leo hii haijawatambua waongeaji wa Kinyarwanda kama ni Wakongomani.
Na Wanyarwanda wenyewe hawajaenda kikatiba kuomba huo uraia wa Kongo. Jibu imepatikana. Na siku ambao watakaotambua na kukubali kwamba tutaomba uraia kikatiba, wapo walioomba uraia kikatiba, wapo na wanaishi na wakaishi.
Ndo akina nani hao ambao tunatakiwa kuwajua?
Na wakatumika katika serikali za Kongo, waliishi na wakatumika katika serikali za Kongo.
Oh, kwa hiyo kila mtu aliyepata nafasi ya kutumika kama kwenye serikali ya Kongo tayari yule alikuwa ameshakuwa ni Mkongomani.
Hapana, nasema wapo wale ambao walienda kikatiba wakaomba uraia na wakapewa uraia na wakawa kama raia wa Kongo.
Okay.
Akina Bisengimana alikuwa ni secretary general wa nani wakati wa Mobutu.
Na Masunzu
Hapana, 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 sikusema
bado unamkana na kati ndo anawapigania Wakongomani kwa ajili mpate uhuru wenu.
ndo hapo ndo wenye sasa wana hizo ndo shida tuko nazo, hizo ndo shida tuko nazo. Kama ninavyosema, naelekea kwamba tutoe majibu ya wanani wanaweza kuleta suluhisho ya mzozo wa Kongo.
Shida gani tena na kati huyu mtu anawapigania nini jamani kwa sababu mpate uhuru?
Ndio swali, si ndio?
Ya ndo swali ndio.
Wanyarwanda Wahutu.
Wanyarwanda wa Hutu.
Wanyarwanda katika hawa ambao leo wanajiita,
Okay, hapo hapo kwanza, kwa nini usiwaite Wakongomani wa Hutu?
hapana, hakuna mkongomani Mhutu, kwa sababu kwa Wakongo jiko kabila 450, haijawahi kuongezeka 51. Ya 51 ndio iko inajilazimisha ya Wanyarwanda wenye wanajigeuza kuwa Wanyamulenge, inajilazimisha.
Huko sisi tukio ni media ambayo tunataka kuelimisha jamii.
Ndio
Unataka kuhakikishia jamii kwamba waongeaji wa Kinyarwanda ambao wanaishi Kongo kikatiba, katiba ya Kongo haijawahi kuwatambua kwamba ni Wakongomani.
sijasema hivyo, nataka nikuhakikishie kwamba wako waongeaji wa Kinyarwanda ambao walienda kikatiba kuomba uraia wa Kongo na wakapewa uraia, wanaongea Kinyarwanda, sio shida.
Kulikuwa kuna swala la wao kuomba au ni serikali kiongozi ndo aliamua kuafikiana kwamba hao wote waliopo hapa ni Wakongomani kulingana na historia inavyosema?
Sasa tukienda historia tunaachana na katiba. Katiba inaeleza kwamba kila katiba ya kila nchi, kutia ndani na katiba ya Kongo, ukifika uombe uraia utaupewa kama utaeneza vigezo.
Okay.
Lakini ukienda kihistoria hawa sio wa Kongo, ni Wanyarwanda.
Historia inazungumza kwamba ni familia, watu wanaishi pale ndani ya ile nyumba. Haimaanishi kwamba huyu alitoka kusini, huyu alitoka mashariki, lakini watu walikuwa kwenye hiyo nyumba. Mwisho wa siku akakuja mtu ambaye labda ndio kiongozi akatunga katiba. Lakini katika hiyo katiba akawatambua mmoja kwamba ni wenyeji wa hiyo nyumba, lakini wengine sio wenyeji wa hiyo nyumba.
Hiyo haiko tena hiyo. Unajua ile tunasema mkiswahili hadithi njoo,
Aha.
ndio hizo unaanza kutunga sasa, na ndio hizo wanatunga.
Naam.
Lakini twende kwenye mada ya leo, sitaki unichukue muda mtangazaji.
Okay, I mean, samahani kama nakuchukua muda, lakini ni katika hali ya kutaka kuhakikisha kwamba tunaelewesha vitu.
Jamii ielewe kwamba na ukweli usemekane, watakaosaidia kumaliza vita Kongo. Hivi vita ninavyozungumzia sio vita ambavyo hivi wazungu wanaingilia na wanapeana silaha kwa Rwanda na vingine, alafu Rwanda nayo inahitaji madini. Hiyo inakuwa vita vya kisiasa ambavyo kweli vitatuchukua muda mrefu na ambavyo kweli vimetupeleka pabaya, vimeingiza mpaka hawa Wanyarwanda Wahutu ambao tunawajua, tumeishi nao, tukakaa nao, na ndio suluhisho inaweza kutokea pale.
Okay, kabla nikurudishe tena kidogo, nikukate tena tafadhali mzee wangu.
Siku ambayo Mnyarwanda, unanikata sana, endelee.
Samahani lakini. Aha. Unahisi kwamba tukiwapatia uraia wa Kongo kutakuwa kuna matatizo makubwa kuliko matatizo yaliyopo saizi ya kuendelea kukataa kwamba wao sio raia wa Kongo?
Ndio
Matatizo gani hayo ambayo labda unahisi yatakuwa zaidi ya haya ambayo tunayapitia saizi? Mauaji mengi wanatokea, watu wanaendelea kufa, vita vinazidi kuongezeka.
matatizo yaliyopo sasa hivi. Sasa tutaendelea kufa kuzidi hapo ikiwa tukienda kwa hiyo njia, na hiyo ndo tatizo, na hiyo ndo tunaogopa, na hiyo tunawaomba kwamba nao pia jamani, si hata kale kautu kidogo kenye beko nako kenye tunaonaka nako katumike batu huu shetani katoke kwanza tu kidogo.
Okay, unaposema kwamba mtaendelea kufa zaidi ya jinsi mnavyokufa saizi, kwa hiyo saizi hamuogopi kifo inayotokea na kuhisi kwamba bana ile ambayo haijatokea ndio ambayo inaogopesha zaidi?
Kijana, unasema yale ambayo na, jamani wasikilizaji, munisikilizie huyu mtangazaji.
Nakusikiliza mzee wangu.
Ngoja nikuambie. Wanavyoua kule Beni hamuvioni? Vinavyokufa watu kule kuanzia Ituri kule Beni kote kule, chinja chinja za kila siku hamuzioni?
Naam.
Zinafanywa na wanani? Hapo hapo Wanyarwanda. Angalau mikoa tu ya Kivu ya Kusini inabaki tu kwa sababu ya huu uzalendo ambao tunao, na tukizembea kidogo tunaisha. Tuko nao, tunaishi nao, tunaikaa nao, lakini tunazembea.
Kuna mkizembea kidogo tayari mmeshazembea sana kwa maana
Waliozembea ni ndugu zetu kidogo walio kule upande wa kaskazini, na ndio vile tena wameingiliwa sana, lakini Mungu aziweke mahali pema roho za wale wote ambao wamekufa kwa kuonewa.
Eti ndio vile tena.
Yeah.
Okay, na turudi sasa kwenye hoja tena, kwenye hilo swali kwanza.
Yeah. Haya.
Lakini labda ngoja niambatanishe pia na hili swala. Kwenye historia yangu nimekuja kuangalia hapa ni kwamba Mbembe ndo mtu ambaye ameishi sana na hii jamii ya wanaoongea Kinyarwanda katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini huyu Mbembe ndo anaonekana kama vile ana chuki nyingi sana na hii jamii. Tatizo lilianzia wapi?
Nisahihishe jambo na nieleweshe wasikilizaji na nieleweshe ndugu zetu Wanyarwanda ambao pia huenda wanaweza wakakufuatilia, wengine wanaweza mpaka wakakuchukia, wasiache na wakaacha kufuatilia hizi mada, lakini ndo njia pekee ya kutusaidia. Hakuna Mbembe anayechukia Mnyarwanda, hakuna.
Mzee wangu.
Na kuhakikishia hakuna Mbembe anayechukia Wanyarwanda.
Mzee wangu. Hapo kweli hatupotoshi jamii kweli? Kweli kabisa, kweli.
Na ikiwa yupo Nyarwanda mwenye atakuja kudhibitisha au mwenye angetaka tu kwamba tusaidiane kwamba Hamisi unasema kwamba kuna Mbembe mwenye anachukia Mnyarwanda, hebu nipe vidhibitisho, nitampatia. Kisha naye anasema mbona mlifanya hivi, mlifanya hivi? Nikasema kuna matukio yanaweza kutukia ambayo Wanyarwanda wanaisema, ambayo Wabembe wanasema, hiyo mimi nakubaliana nayo. Kuna wakati Mnyarwanda anaweza kuja
Na kama ninyi hamwachukii basi labda ndio hiyo kauli ya kusema kwamba watu wa Kinshasa wanaonaga kwamba watu wote wa Kivu ni Wanyarwanda.
na kuhakikishia kwamba hakuna mtu ambaye alimpenda Mnyarwanda na kuishi na Mnyarwanda vizuri kuliko Mbembe. Mnyarwanda alipokuja leo wakajiita kwamba ni Wanyamulenge, lakini huko Mulenge hakuna jiji kuu lao. Huko Mulenge kwenye wanasema
Naam.
tuko pamoja.
Tuko pamoja kabisa.
Ukisikia walipoishi na kwenye makao makuu na kwenye waliishi na ambapo kunaweza kutokea historia ya watu ambao wana ndo wa jamii yao ni kwa Babembe. Minembwe ya Babembe inakuwa sema nini Minembwe. Okay. Umnembwe wanaanza kuigeuza mpaka yani mpaka na ile ton bako banaigeuza. Lakini Minembwe lili tete lya Babembe. Ibokoboko uru Babembe. Mugorore uru Babembe. Chicho chose mbuka chicho. Zote hizo ni vijiji ambavyo viko katika Fizi, haviko kule Mulenge.
Minembwe ni kwani maana yake nini? Kwa nini wazee wetu labda inawezekana mna
Hebu haja turudie kwenye mada, usiende unanipeleka peleka mbali nikachukua muda.
Okay. Okay, sawa.
Na kuhakikishia hivi, watakaotusaidia kumaliza mizozo ya inayoendelea Kongo leo hii ya kivita kidogo vya kikabila ni viite hivyo, bali ni Wanyarwanda wa kiutu. Acha nitoboe ngoma. Wakati sisi tunaishi na Banyarwanda, sisi tunaishi na Banyarwanda hapa benye sisi tuna reconnect ni Banyarwanda ambao okay, wengine ulimwengu nalazimisha tuseme na bao wenyewe wanatulazimisha tuwaite Banyamulenge. Tumeishi nao Na kuhakikishia kwamba mimi nina mjomba Mnyarwanda, yuko hai, yuko Canada, yuko hai na yuko Canada, mjomba.
Okay, mjomba wako huyo?
Kwa nini awe mjomba?
Aha.
Yes. Kwa nini awe mjomba? Alikimbia aliingia kwetu, ni Mnyarwanda, ni Mnyarwanda wa Kihutu. Tuliishi naye kule. Mu Banyarwanda muko Bahutu na muko Batusi. Mwaba Banyarwanda Bahutu na Batusi, wakati sisi tunaishi nao kwetu pale Bubembe hapa, kuna Banyarwanda benye balikuwa wanatumikia wengine Banyarwanda, na kuna Banyarwanda Bahutu ambao aba Batusi aba bali bazarau zarau tu aba Bahutu aba, lakini tuliishi nao. Tuna mafamilia ambazo tuliishi nazo katika vijiji vya Babembe vizuri. Baba mdogo akaoa mmoja wao, akazaa naye wana wako leo, sitaki kuwataja wako. Huyo mama aliitwa Adolphine, iko alikuwa na kaka yake. Kaka yake alivuma kwetu sana, aliishi katika jiji la Baraka. Nikitaja hapa yaani Wabembe wote watamjua, Wanyarwanda wote watamjua. Hao Wanyarwanda Wahutu hawa ni ndugu zetu ambao waliishi na sisi katika vijiji vyetu Bubembe. Hivi wako leo ambao wanasema Kibembe, hautakubali kama ni Mnyarwanda baba. Lakini cha ajabu hii siasa ililetwa na hapa pengine sasa Wanyarwanda Batusi hapa. Tulishituka kabla ya sisi benye tuko nabo masomo banaanza kionga kutokomea. Fulani akukuya kwa masomo.
Okay.
Fulani Banyarwanda bose baye. Si vile hatuyaita Banyamulenge, Banyarwanda bose baye. Wote wanaenda. Bakaenda wapi? Wote waliingia. Kumbe bameenda kusaidia ile mapambano ya wapi? Ya Rwanda. Hapo ndio kwenye maswali inaanza kujitokeza. Kama kweli ni Wakongomani, kwa nini tu bo Banyarwanda ndio balienda kusaidia ile mapigano ya Kagame kule Rwanda? Babembe walikuwepo pale, kwa nini hawakwenda kusaidia ile mapigano?
Labda majibu ni kwa sababu hiyo vita
Bafulero walikuwepo pale, Banyindu walikuwepo pale. Kwa nini hizi zote zingine kabila zote hazikuenda kusaidia ile mapambano ya Kagame kule kugeuza ule utawala ili tupo Banyarwanda waende?
Okay. Labda majibu yako mepesi kwamba unavyozungumzia kwamba bana wale walitoka Rwanda. Maana yake kwamba nao walipotoka Rwanda waliacha labda ndugu zao kule, baba zao, shangazi zao, hata kama wameshaishi kwa miaka 30, lakini labda wana ndugu zao ambao wanaishi upande wa kule, alafu wanasikia wale ndugu zao wanaanza kuuawa, wanaingiwa na hisia kwamba wanaongeoja nini kumtetea mtoto wa shangazi, mtoto ya nani, wanaamua wanaenda kwa ajili ya kutetea. Bado watakuwa wameenda kwa ajili ya kusema kwamba eti wanaenda kugombana na Mkongomani au wanaenda kwa ajili ya kutaka kuokoa familia zao.
Ndio maana narudilia tena, hakuna mbembe anayemchukia Munyarwanda.
Lakini wewe kwa mfano hiyo unavyosema wewe, hiyo ni hoja. Unahisi kwamba bana endapo angefanya hivyo maana yake kwamba ndio sababu ya sisi kuwatambua kama ni Wakongomani?
Si walienda kwao? Wewe mwenyewe umetoa jibu, wameenda kusaidia ndugu zao, walienda kwao.
I mean, hatukatai kwamba wao wana asili ya Rwanda, hatukatai. Ni kama vile Wamasai, kama vile imekuwa ikizungumzwa kwamba Wamasai wa Kongo na wa Kenya.
Kama wangejibu, kama ningepata, sikiliza mtangazaji,
Na kusikiliza mzee wangu.
ulitafutie tafadhali hata mmoja wao tu mwenye atakubali hilo. Vita vinaisha. Ndio maana niko nakwambia vita vinaisha.
Kukubali nini? Kukubali nini?
Jamani sisi mnasema sema sisi hatuko Wakongo, sisi ni Wakongo wa asili ya Rwanda. Si vinaisha. Ushasikia mmoja wao anasema vipi? Mmoja tu. Unitumie tu mmoja tu mwenye alikubali tu. Sie ni Wakongo wa asili ya Rwanda.
I mean, ni ngumu sana kushindwa kujua kwamba ni wana asili ya Rwanda na wakati wanaongea Kinyarwanda na wana mila na desturi ambazo zinafanana na za Wanyarwanda.
Ulishasikia mmoja wao anasema hivyo?
Wanashindwa kusema vile kwa sababu wanataka kung'ang'ania kwanza watambulike kwamba ni Wakongomani, kwa sababu wanajua tukiendelea kufocus na hili swala la kutambua asili yao ndo tunazidi kuwanyima haki zao.
Wanashindwa kusema hivyo kwa sababu wanataka kung'ang'ania.
Basi kuna shida gani ya bado kuna shida gani ya kung'ang'ania endapo Yakobo aling'ang'ania hivi kwamba awapewe baraka na yule malaika ambaye alikuwa anakuja, licha kuwa ndio hivyo hakuwa anakuja kwa lengo la kutaka kumpatia baraka?
Umesema lugha nzuri kabisa. Umesema lugha nzuri kabisa. Na ndio hivyo nao pia wanataka kung'ang'ania ili kwamba wahakikishe wamefanya nini, wamekubalika kuwa Wakongomani.
Na ndio kwa maana nimeuliza tena swali, licha ya kuwa umesema hofu yako kubwa ni kwamba endapo tutalithibitisha hili swala basi mauaji yatakuwa makubwa kuliko hata jinsi yalivyo saizi. Hakuna namna kabisa ya kulisaidia hili swala hivi kwamba tuwakubalia watu kwamba bana tuishi nao, na kama bana nize kelele zao tuwe na uwezo wa kuzidhibiti wakiwa wako tuko timu moja
Kukubali kwamba tuishi nao, tulikubali miaka na miaka, tulikubali. Mimi nimesha kuhakikisha kwamba nimeishi na mimi, nimeishi nao mimi,
kabisa. Umenihakikishia hilo swala ndio.
baba ameishi nao, baba yangu ameishi nao, na ndo alinionyesha, ndo nikajua napanda mji wa Bembwe, oh, nafika pale ili nile ilifo niende kwa Banyarwanda pale Mugoro Obembo, naenda kuleta ngombe nakuya pale mbo tunaishi na sisi tunatoka na vyakula pale, naishi Kabembwe pale, bo natengeneza masuala yangu, tuko na pori yetu mzima pale ya mzee wangu ambaye aliacha concession ya papa iko pale pale Kabembwe. Niliishi na Banyarwanda na wajua très bien. Kuna wenye walikuja, yani tunaishi nao baba mdogo na baba mkubwa
Hivi Minembwe bado saizi ipo mikononi, kuna mbembe ambaye anapatikana pale Minembwe saizi?
wengi tu, si ni eneo letu. Hey, au mwana huko unasema vitu gani?
Eneo lenu, lakini saizi tunajua inatawaliwa na hii kundi, ndio inaitwaje kundi la
Ah, chana hao ndio shida niko nakwambia.
Makanika.
Hao Banyarwanda hao wenye banaanza ku Atwigwaneho, Baredi Tabara, no.
Tuganeho.
Hizo ndio kundi ambazo zimejitokeza baada ya hii mzozo kuja, lakini sio hiyo ndio yenye niko na
Na pale pia kuna kundi gani la Kibembe pale ambalo linatetea maeneo pale? Ndoa kina ya Kutumba.
haikukutetelea mila ya Kibembe. Naona huko yaani umenipeleka sana kwani unanipeleka peleka porojo za dunia kutokujibu hili swali. Na kuomba hivi, tafadhali sana unifikishie ujumbe kwa wasikilizaji wote watakao tusaidia kumaliza mzozo wenye huko kati ya Wanyarwanda na familia zingine au na jamii zingine zenye zinaishi pale mashariki mwa Kongo. Ni Banyarwanda Bahutu benye bameishi Kongo.
Na kuacha sasa sita kuingilia tena, lakini na kuacha tu sasa utoe maelezo yote kabisa, ni kwa nini au kiaje. Haya, nikaa kimya sasa.
Aba Banyarwanda Bahutu balishawishiwa vibaya, tuliishi nao vizuri, haiko tu Banyarwanda Bahutu. Kwa kuishi vizuri, tumeishi vizuri na Wanyarwanda wote katika eneo zote zenye waliingia Mukongo. Bijombo baliishi, Minembwe baliishi, Bibokoboko, Mugorore, Migoma, Magunga, Kalingi baliishi vizuri, hakuna shida. Hata ukienda mpaka sehemu za Moba kule baliishi, hakuna shida, kwa sababu hawakuleta chokochoko ya kulazimisha Bunyarwanda bwabo bugeuke Bukongomani wala Buzairwa wala sijui kama unanielewa pale.
Na kusikiliza vizuri sana.
Hawakuleta hiyo chokochoko. Kilichotokea ni kwamba kuna siasa ya kitusi yenye ilitoka Rwanda. Hii siasa ya kitusi yenye ikaingia mubatusi benye beko ku Kongo, muhizo eneo ambazo nimetaja, cha ajabu ikageuza hata bandugu yetu Banyarwanda Bahutu benye beko banaishi mule mule nabo na Batusi muhizo vijiji venye tunasema nabo, tulishituka nabo banaungana bote, vinakuwa yeyote mwenye anasema Kinyarwanda twende, ndio balingia muhizo movement zenye mtawala mbaya mwenye ulimwengu leo tuko tunalalamikia, mwenye wakongomani leo wako wanalalamikia. Usikuje kusema kwamba Wabembe sasa ndio wanachukia Wanyarwanda. Hapana. Tshisekedi huyo yuko anasema Kagame hako mzuri. Je, eske kweli hii Hii tawala ya Kagame kweli ni nzuri.
Watu wanasifu utawala wa Kagame kwamba ni mzuri.
Kinshasa juzi, hata nimalizie kwa
Niliahidi kwamba sitokuingilia.
Kinshasa hapa juzi juzi, baadhi ya Wanyarwanda walienda kwenye ofisi ya UDPS, wakaenda kuhakikishia na nani mhasibu wa UDPS naye akawaambia kwamba jamani, sisi hatuna shida na hawa Banyamulenge. Yeye akasema vile, akaonyesha kwamba hawa ni ndugu yetu. Kwa hiyo Kagame, usituletee hadithi za kwamba huko unakuja kutetea Banyamulenge. Tuko na Banyamulenge huko wenyewe beko tayari munini mu institution zote za nchi Banyamulenge haitakuwa, na ndio lugha ambayo ilitumika. Kwa hiyo siasa ambayo Batusi baliingiza mara mtu yeyote mwenye anasema Kinyarwanda hivi abajiangalia aseme mimi ni Muhutu, mimi ni Mtusi, mimi ni Mtusi. Anakuwa tu yeyote mwenye anasema Kinyarwanda tayari we Bakongo ni adui zako. Ndio siasa ambayo imeingizwa na Batusi, na kila siku nakwambia Batusi bana asili ya mauaji isiyo stahili ya kishetani. Omwata unauawa na shetani kuliko kuuawa na Mtusi, sababu hawana huruma. Kuna wakati mwingine shetani anakuweka na huruma, na wakati mwingine anakuweka mpaka iko anafanya hata conversation na wewe, lakini Mtusi saa zingine hataki hata kukusemesha. Sasa hawa Watusi hawa balishaingiza sumu mu Bahutu, na ndio maana nasema jibu ya kutoa kule Banyarwanda Bahutu benye bel balingia Mukongo na tuliishi nabo na wanajijua na tunabajua, batoke muhizi siasa za kitusi ili amani ile ambayo tuliishi nayo miaka nenda miaka rudi irudie.
Hivi mzee wangu, okay, nimeshakuacha umeongea sana mzee wangu. Sasa tu nikuingilie kidogo nikuulize.
Ulinda
Hivi unajua kuwatofautisha Wahutu na Watusi ukiwaangalia?
hata popote penye naishi najua niliishi na huyu na niliishi naye na ni Muhutu, haiko Mnyarwanda Mtusi.
Kwa hiyo
Hapa kwenye tu hapa hivi
unajua jinsi ya kuwatofautisha au ni wewe wenyewe, wao wenyewe wakikwambia bana mimi ni Mhutu au mimi ni Mtusi?
bo wenyewe wanajijua, lakini mimi kwa hapa ambapo niko nasemea hapa Wanyarwanda hapa wenye tuliishi nao ambazo familia zipo tunabajua, batengane na hawa watu na baambiane ukweli ili tuendelee kuishi vile tulikuwa.
Okay, katika mazungumzo yako ni kama vile unamchukia Kagame kwa kile ambacho anaendelea kukifanya kwa sababu unahisi kwamba ndo tatizo.
Sijawahi kufika Rwanda, mimi si Mnyarwanda, vya Kagame mie havitanisaidia hata kitu. Sijaombaka hata kidogo ya Rwanda, hata kidogo, na siarotaka ya Rwanda.
Okay, basi ngoja niulize swali kwamba endapo unamchukia Kagame, kwa nini usimchukie pia Felix Tshisekedi?
Simchukii Kagame, simjui.
Okay, au niulize hivi, endapo haupendezwi na utawala wa Kagame, kwa nini pia usipendezwe na utawala wa Felix Tshisekedi, na wakati wao wawili ndio walifanya contract ambazo sasa hizi zinatuingiza kwenye hizi fujo zote za namna hii, huku wakiwa wanaweka sasa sisi tuendelee kugombania mambo ya ukabila?
Aya, pole sana kwa wale ambao wana fikiria hivyo. Ndio maana tena niko naomba tafadhali sana, tafadhali, ningetamani kupata mmoja Mnyarwanda mwenye angesema bana, ushasema vya mingi hapa hapa, unatudanganyia hapa, unatuambia ukweli.
Kwa hiyo katika maeneo unatamani unatafuta tutafute Mnyarwanda.
Wakati subiri nijibu, subiri nijibu. Wakati Mnyarwanda eko anatoka mu masomo anaenda kwenda ku join front ya Kagame, ilikuwa mnaona sisi, alikuwa ni Tshisekedi. Kwa hiyo hapa hakuna swala la Tshisekedi wala swala la Kagame, na mimi sizungumzii vita.
Tunazungumzia kontra ambazo walisainiana.
Hakuna kontra ya Kagame na Tshisekedi, iko na kwenye imetoka. Na mimi sitaki kuzungumzia hivi vya siasa, kwa sababu vya siasa wafanya siasa wapo watavizungumzia. Mimi nazungumzia makabila, kabila zetu na eneo ya udongo wetu.
Na mimi nilitaka kusema kwamba hizi siasa wamezifanya kwamba ndo ionekane kwamba isikuwe mada, lakini wao wakatushawishi kwamba tuweke ukabila mbele Lakini hizi siasa ndio zinatugombanisha.
Na hiyo ni kweli, na ndio maana niko nasema hawa ndugu zetu Wanyarwanda wa Kihutu watoke katika siasa za Batusi. Amani ya basema Kinyarwanda yote bote Bakongo itapatikana.
Na ninyi mtoke katika siasa za Felix Tshisekedi.
Tena narudilia, ugomvi ulianza kabla Tshisekedi hajaja, lakini ulianza wakati Kagame alikuja, na wenye waliingiza mule ni Batusi wenye
Na vita ikaanza baada ya kwamba Tshisekedi akakataa kuendana na huo mkataba eti kwa sababu tu yeye hakukuwepo.
mkataba gani wewe unaujua? Mimi siujui.
Si ndio? Okay, si ndio mkataba huo ambao tunazungumzia ambao ilianzia kwa kipindi cha Kabila mzee? Kwani walioenda kumpatia wale waliomsaidia hivi kwamba aende kumtoa Mobutu ni nani kama sio wale wale Wanyarwanda?
Sasa kama Mnyarwanda unasema umeenda kusaidia mtu, si unaenda kunisaidia? Na sasa nimeshapata msaada, sasa unataka ingine?
Nimepata msaada lakini tulikubaliana kwamba utanilipa. Sasa kwa nini upendi kunilipa?
Okay, hapo kumbe unarudilia tena. Ndio hapo sasa siasa ya Kitusi ilianza, na hapa wengine wote Bahutu wakataka kuingia ndani, yenye haviko vya kweli, yenye haviko vya kweli.
Okay.
Mzee Kabila akasema, jamani Banyarwanda, tunashukuru kwa msaada mliofanya. Kwa hiyo Banyarwanda sasa murudi kwanza kwenu.
Kwa hiyo shukrani tu just like that, wamepoteza vijana wao vitani, silaha wametumia, zinanunulika pesa, mwisho siku tunashindwa kulipwa.
Na wale wenye walipoteza vijana, wao uko sawa, lakini kabisa uko sawa kabisa mtangazaji, unasema walipoteza vijana, unasema walipoteza vijana, uko sawa kabisa mtangazaji.
Si ilikuwa ni vita? Si ilikuwa ni vita? Na ulisema hata wewe mwenyewe ndio ulikiri siku kadhaa zilizopita kwamba walipofika Fizi iliwachukua miezi takriban 6 wakiwa wanapigana na Fizi.
Sikiliza, rudia
Sasa mlikuwa mnapigana pasi na mauaji pale kufanyika.
sasa, sikiliza. Ikiwa kama Fizi ndio kulipitika mauaji, imagine wewe ufuatilie maneno ya James Kabarebe,
Nasikiliza mzee wangu. Kwani alisemaje?
ufuatilie maneno ya James Kabarebe, utamsikia.
Kwani alisemaje James Kabarebe?
Yeah. Hii vitu unanipeleka kwenye mada nyingine ya tatu ambayo naye pia sikutaka hata kuizungumzia.
Okay.
Yeah.
Naam.
Kabila hakukosea kuomba kwamba jamani, inatosha hivi mmeshanifikisha. Okay, mlisema tunakuja kumgomboa nani, kumtoa nani? Mobutu. Na Mobutu kweli walikuwa wameshamtoa. Sasa malipo gani yenye ungetaka wafanye?
Malipo kwamba tumekusaidia kumtoa.
Wao hawakuwa
Mzee wangu, mbona unanikwepa?
na ni kweli walimtoa, sawa, lakini pia wao walikuwa na mission yao kuhakikisha wanafuata wanani, wale ambao wao wanawaita Wainterahamwe. Oh, wakafika kwenye kambi za Mugunga, waliteketeza mauaji kushinda ambayo ya Rwanda. Rwanda kulikufa watu ambao hawajaenea hata milioni 1, waliua zaidi ya milioni 14 Kongo leo.
Mzee wangu, milioni 14, milioni 14, hiyo namba unaelewa hiyo namba mzee?
Uende kuraporo mapingi milioni 11 ya uwawa na Wanyarwanda.
Au na wewe ndio sasa unataka kutuwekea chumvi kama vile Trump anavyoongezaga namba kwenye namba zake?
Na kuambia mimi hata kwanza Trump rais mzuri, akikutana na Zelensky hataki kutafuna maneno, akikutana na wewe mwingine, yani yeye rais mzuri sana. Na watu wote wangekuwa kama Trump, nadhani huu ulimwengu ungekuwa kama ulishanyoka vizuri.
Okay, lakini si ndio ana support Rwanda kwa ajili ya tuendelee kupigwa?
Na ndio haya maneno ambayo niko nayasema hapa, hatutaki kusema maneno ya kitusi hapa, tunasema maneno ya ukweli. Leo watu wanageuza kwamba hapana, Rwanda ndio itakuwa Israeli. Na mada ya pili ambayo tutaizungumzia wakati ujao, wameniahidi kwamba watanibatiza katika sama hii kwenye kanisa lao. Nakubali, nitaenda kubatizwa, lakini itabidi nichague.
Eh? Uta nini? Watafanya nini? Mzee unapita haraka haraka na hiyo mada. Rudi pale kidogo.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Nini? Ehe.
Wanyarwanda wameniahidi kupata ubatizo sama hii.
Ili kwamba sasa uwe Mnyarwanda au ndio hivyo iwe nini?
Hiyo ni mada inayokuja, lakini nitachagua ubatizo mwenyewe, sitaki wanibatize wanavyotaka. Haya,
Au kubatiza ukata kichwa.
hiyo nimepewa tu kwamba ndio habari nimepewa kwamba mwaka huu Sama tutakubatiza.
Yaani kiangazi kwa wale ambao labda ndio hivyo sama.
Hatutaki kukubatiza kipindi hiki kwa sababu bado kuna baridi. Ndio gisi wameniambia. Hatutaki kukubatiza kipindi hiki kwa sababu bado kuna baridi, lakini sama tutakubatiza. Nasema nitachagua.
Hawataki kukubatiza kipindi hiki kwa sababu itakuwa cold blood.
Yes.
Damu ya baridi.
Hiyo ni inayokuja. Asante, shukrani sana. Tuonane wakati mwingine.
Kabla hujaenda mzee wangu, kabla hujaenda tafadhali, kabla hujaenda tafadhali. Sijui unaniruhusu bado au ndio hivyo?
Nabakia na muda mdogo sana.
Okay.
Unajua bado niko na ndugu zangu na walilia kule ambao wanauawa na wanatuua sana hao Watusi bwana. Wanatuua sana. Lakini bado tutaendelea kujitetea.
La mwisho ambalo nataka kukuuliza. Pamoja na kwamba umesema wanatakiwa wakae chini tu, Wahutu waikae chini, wasimamie kwa ajili ya kulisaidia hili swala.
Wahutu Wanyarwanda waje ndo nasema hivi, Wahutu Wanyarwanda ndio suluhisho ya hii kelele iliyo kwetu.
Msimamo wao ni wao kutaka kufika Kinshasa na wanaendelea kupigania kwa kasi zaidi kwamba wafike.
Bana.
Unavyoangalia vita inavyoendelea, au washikaji watafika Kinshasa? Kwa maana ndio kitu ambacho kwanza, tafadhali mzee wangu, kabla hujaenda tugusie kidogo nani Dr. Mlongetcha. Haiwezekani ni kuache pasina kugusia Dr.
Dokta, unasema
Mlongetcha, Billy Mlongetcha Jackson.
sasa nimgusie nini?
Ameongea kwenye media juzi, ameongea kwamba wazalendo mnatakiwa mwachane na vita vya kupigana na M23. Unganeni naye, unganeni na 23 hivi kwamba mwende mkatoe utawala wa Felix Tshisekedi. Na mtaki mstaki wale watu wataenda kushika nchi. Kwa hiyo atakaposhika nchi mtajikuta hamna wa kukimbilia. Sasa bado ingali mapema, kabla bado hamjakuja kujikuta kwamba mnakumbuka kujifunika shuka, imeshakuwa saa 7 ya mchana tena kipindi cha sama. Nendeni muungane na wenzenu, mwende mkashirikiane kwa ajili ya kumtoa Felix Tshisekedi. Mwisho siku mtapewa madaraka katika serikali, na kama kuna mauaji utabadilisha mauaji nini ukiwa kwenye system, sio upo nje ya system. Ndio vitu ambavyo amekuwa akizungumza. Haya mzee wangu, tunataka tukusikie pia hoja yako pale. Usije ukasema eti bana unashindwa kumjibu kwa sababu unamjua ni mbembe mwenzio na mnaheshimiana, eti bana ushindwe kumjibu. Jibu.
Nasema hivi, hayo wewe nayasikia kutoka mdomoni mwako.
Nakusikia. Na nukuu kile ambacho amezungumza.
Kama hayo ndiyo maneno, sikiliza kwanza, sikiliza.
Yeah. Huh?
Kama hayo ndiyo maneno ya Dr. Billy Mlongetcha, umrudishie kwamba Dr. Amsi Wilonja Ishauma mwana wa ng'ombe anasema hivi, sikubaliane naye, anipe dakika 15 za mjadala naye ili nimuulize maswali. Miongoni mwa maswali ambayo nataka nikupe ili umrudishie, alafu aje na mjadala tujibiane. Kwanza, wazalendo waungane na M23. Yeye anajua M23 ni nani? Umesema na wale ambao wanaungana na M23 ambayo ni Wananga. Je, Nanga anarevandike nini?
Revandikeni ndo nini?
Okay, yeye atajua. Kama ni Billy Mlongetcha huyo mwenye umesema, nimeanza kurudia.
Okay. Aha.
Umesema kwamba amesema wazalendo wa haki waungane na M23. Yeye aje aambie wazalendo kama mimi M23 ni nani? Nani ndio M23? Kwanza hicho. La pili, amesema aungane na M23 na wale ambao wako naye awakina Nanga. Nanga anapigania nini? Ndio hiyo revendication yenyewe yuko anasema. Yaani mtu yuko anaenda no, anaenda kujitetea. Okay, anaenda kurevendike nini?
Nanga anapigania utawala wa Felix Tshisekedi ambao umeshindwa kutetea maslahi ya wananchi wa Kongo kama vile jinsi anavyozungumza yeye.
Oh, kwa hiyo umekuwa sasa msemaji wake.
Sio msemaji, nimekuwa nikinukuu kwa sababu nisikie kile ambacho
Mimi maswali yangu haiendi kwako, maswali yangu iko inaenda kwa yule ambaye umesema kwamba nimzungumzie kwa vile ambavyo amezungumza.
Naam.
Kwa hiyo mimi tu namuomba dakika, akikubali dakika 15, 15 tu zipangwe tu pale, Nimuulize maswali kulingana na hizo kauli za kusema wazalendo waache, wazalendo wajiunge na M23 pamoja na Nangaa, wazalendo watakufa. Hapo ndio kwenye mimi nitaleta maswali,
Kwamba wazalendo wanakufa sana, vijana wanaendelea kufa.
na sitaki kukuuliza wewe. Naomba ufikishe ujumbe wangu kwa Bili kwamba mwana wa ng'ombe anauliza, anakuomba tafadhali rudisha kauli zako, na ikiwa kama una vidhibitisho au una maneno ya msingi ya kuomba wazalendo waache, ana maswali kadhaa ya kukuuliza ili kwa nia njema tu tukubaliane kama ndugu, kwa sababu Bili hataniua na mimi sitaua Bili. Bili haiko mtusi, sababu nakwambia kibaya Nyarwanda mtusi anaua vibaya sana kushinda shetani. Yeah. Na ndio maana narudilia tena kwa mada yangu, Banyarwanda Bahutu, Banyamulenge Bahutu, Barundi Bahutu, batoke muhizo siasa za kitusi, banatuwisha sana na inatosha. Sasa hivi tunasema Kongo 30 ça suffit.
Umekuwa na uwezo wa kusema Wanyarwanda Wahutu, Warundi Wahutu, lakini unakata kata kata kusema Wakongomani Wahutu.
Habeko haikuwaki katika historia, inaletwa na hao Batusi. Kwa hiyo nimalizie pale na kuambia mimi ni mwanamemba wa HCR. Oui, nous sommes capables, oui, nous sommes unis, oui, nous sommes en action HCR. Ndio wimbo usisahau, eh? Na uje ujiunge.
Mbona mnaimba kwa lugha za ukoloni mzee wangu? Kwa nini msingeimba kwa lugha ya baba na mama?
Tena nakwambia katika hiyo lugha ya ukoloni, lakini karibuni tu tunavifanyia kazi. Oui, nous sommes. Nakwambia tunaziimba katika hizi lugha za kikoloni kwa sababu hatujatoka katika ukoloni, hata Rwanda inatukolonize. Sasa unataka tuseme nini?
Okay, basi la mwisho kwa kwamba ambalo nilikuuliza, unaiona hii vita Mkongomani kweli akienda kushinda hii vita? Maanake maeneo yanazidi kuchukuliwa. Nilishangaa kwamba bana mlisema bana Fizi hawatanusa, lakini nimeshangaa kwamba wameanza kufika ndo Kibokoboko, inaitwa Kibokoboko. Si Kibokoboko ni Fizi hiyo. Mzee wangu. Ninyi mzee wangu,
Bibokoboko, Bibokoboko hakuna vita, hakuna vita vya M23.
Bibokoboko. Lakini si watu wamekufa pale.
Bibokoboko watu kufa, si watu wanakufa Kongo mzima. Hata saa hivi kuko kuna kufa watu kama hujui. Kwa hiyo ni kweli kwamba Bibokoboko kulikufa watu, na Bibokoboko kulianza kufa watu hata kabla Nangaa na M23 yake hawayakuya. Bibokoboko kuna kufaka watu siku zote, na kuambia msaidizi mwenye atatusaidia ni Mnyarwanda Muhutu. Abo hapo wenye wanajiita Banyamulenge, Banyamulenge Bahutu batoke muhizi siasa za Batusi Banyamulenge, bitatusaidia, bitaokoa Afrika, bitaokoa ulimwengu. Na beko banazani kwamba beko pamoja na abo hapo Banyarwanda Batusi ni vya bongo, na abo hapo Banyamulenge Batusi ni vya bongo.
Si nimesikia ni makundi yameungana pale kwamba M23 kuna makundi pia ambayo yameungana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapigania jambo moja.
Sasa rudisha Bili Mlongetcha aje atujibie ni banani ba M23 ni banani, Nangaa anapigania maslahi gani, na masuala mengine ambayo yote yeye alisema aje amejiandaa kwa maswali, sababu sitaki kutoa yote, lakini yenye yeye alishasema kwa wazalendo nimesikia, yuko Marekani, niko Marekani, naomba tu anipe dakika 15 za kuuliza kuvyenye alisema, ili tuambie hawa bwana wazalendo baache, niungane na yeye kubambia. Haiko mara ya kwanza yeye kusema vile, na sijakataa, sijampinga mimi na sitaki kumtusi.
Naam.
Sababu wengine utasikia wanaanza kumtukana, haiko haja ya kutukana mtu. Bili ni ndugu yangu.
Mnajibiana hoja kwa hoja.
Yes, Bili ni ndugu yangu. Na wakati mwingine tujue c'est un docteur. Na haiko doktora ya kusema kwamba ana no, c'est un docteur.
Kwa hiyo Dr. Billy ni mtu mwenye utawala ukisimama vizuri, tutamweka Billy pale. Sawa. Sasa lakini il faut alete maneno ya kuconvaincre sisi wenye hatuna madoktora.
Okay.
Kwa hiyo hii ndio ombi yangu, na uitume haraka kwa Billy, sababu mimi sitafanya comment kwa alisema, ila hii angalau kaka kipande tu umwambie mwana wa ng'ombe anakuomba dakika 15 za kujibu maswali yake kuhusu yale uliyoyaongea juu ya wazalendo,
Mbona ujumbe unafika, mbona unafika tu leo leo hii?
juu ya wazalendo kuungana na M23.
Yaani kuna natamani kweli kuacha, lakini wazalendo mnapewa nini na Tshisekedi jamani mpaka mnaendelea kupigania hii vita?
Basi. Jamani, sisi hatuko wazalendo wa Tshisekedi. Bwana Mungu, mnashindwa kujua hata lugha.
Okay. Lakini mnampigania Tshisekedi.
Sisi si wazalendo wa Tshisekedi, na wazalendo hawapiganii Tshisekedi.
Ila mnapigana kwa sababu ya kumtetea Tshisekedi.
Wazalendo wapiganii Tshisekedi. Sisi si wazalendo wa Tshisekedi. Wazalendo ni wazalendo wa nchi. Sasa unamwambia mtu aseme acha nchi, pigania kitu kingine kenye yeye yuko anasema ambacho labda mimi ndio niko nakielewa vibaya. Pigania M23. M23 ni nini?
Yaani ndani ya nyumba yako mna nyoka.
Na ni
Alafu anakuja mtu anataka kuja kuitoa hiyo nyoka, alafu wewe upigane na ule mtu.
hivi haviko vitu vya haviko vitu vya historia, haviko vitu vya historia. Hauwezi kuya weye kule ndio uanze kuya kupiga nyoka yenye kwa nyumba yangu. Nani amekuita?
Wewe umekuwa ukivumilia, mwisho siku anasema bana huyu mtu atakuja kufa huyu.
Umeiona je?
Ngoja niende kumpigania hivi kwamba hiyo nyoka itoke.
Nani amekuita? Umeiona namna gani? Yaani mambo mengine hata kama iko nasemwa IT aingie akilini. Wewe mwenyewe unasikia zile mimi nakuja kukusaidia kutoa nyoka, kutoa nyoka. Nani alikuonyesha? Nani alikuonyesha hiyo nyoka? Unajua je kama mimi ndio naifunga hiyo nyoka yangu? Unajuaje kama mimi ndio naifunga hiyo nyoka yangu? Mimi nataka kutoa nyoka. Unaanza na kufumu sasa.
Aise, dunia.
Haya bwana, utanisaidia kunifikishia habari yangu kwa Billy, lakini pia unifikishie, lakini tena nadhibitisha, tena tena nadhibitisha, unifikishie habari yangu kwa ndugu zangu Wanyarwanda ambao tumeishi nao siku nyingi, siku nenda siku rudi, wananijua, ninawajua, wasije wakaanza kuniuia hata mtoto hapa.
Sawa sawa mzee wangu. Ujumbe. Naam. Yes. Yes.
Wameshaniahidi kwamba hii sana watanibatiza, na mimi nakubali kubatizwa. Kama ni kubatizwa kwa kanisani, wako na makanisa hapa, niko tayari kubatizwa. Na siku hizi kwanza hata pombe kwanza, yaani niliziacha muda mrefu kwa sababu tu ya vitu kama hivi. Lakini na sasa nimepata kanisa ambayo inataka kunibatiza. Jamani, ndugu zangu Wanyarwanda, niko tayari kubatizwa, niko tayari kubatizwa ikiwa tu tutaenda katika jina la Mungu wa kweli, kwa sababu niko na mashaka kwamba hakuna Mnyarwanda mmoja ambaye anaabudu Mungu wa kweli, mmoja tu, sijawahi kumuona.
Ambao Mungu wa kweli ambao unamjua ni nani? Ndio unasema Mungu wa kweli ni nani?
Yupo siku ambayo tutakutana nitawaambia. Wakinipeleka kanisa watanipa mafundisho, kisha nitawaambia sidhani kama huyu ni Mungu wa kweli. Ninakubali ubatizo ikiwa tu watanipa mafundisho ya Mungu wa kweli. Mungu wa kweli husema kweli, lakini yupo Mungu ambaye ni wa hii dunia, Ibilisi, anasemaka uongo kila siku na kujifanya wa kweli, ambao Wanyarwanda wote wote sans exception wanaabudu. Na kama yuko mmoja anayeabudu Mungu wa kweli, aje hapa tujibiane maswali ya kwa nini wanakataa ukweli wanaofanya Kongo. Mungu akubariki, uwe na mchana mwema. Na asante sana kwa wasikilizaji, kama watasikia. Ukisikia hii habari, nipelekee nayo kwa ndugu zangu Wanyarwanda ambao wanaishi Kongo. Sisemi Wanyarwanda wa Rwanda, Wanyarwanda wanaoishi Kongo ndio niko nasema. Wengine wanawaita Wanyamulenge, sikatai, sikatai. Mimi sitawaita Wanyamulenge, na wajua muko Wanyarwanda, hakuja kuwaka kabila Munyamulenge.
Nashukuru sana mzee wangu kwa muda wako, na kweli nakutakia mchana mwema, na tunaendelea kuthamini sana kweli huu mchango ambao unakumbuka kwamba wewe ndio director wa Red Pro Media.
Kila laheri na watakia jamani, Sijui kama niseme nini. Ningekunja magoti kwa ndugu zangu Wanyarwanda. Tuko ndugu, tumeishi pamoja. Edi Red Pro Media, utaongeza hili kidogo tu, uwajulishe kwamba uongeze hili uwajulishe kwamba niko na binahamu zangu wa damu Wanyarwanda.
Naam. Okay.
Wajulishe vile
Wanalisikia hivi.
upande wa ndugu yao ambaye namjua, sitaki kumtaja, nimweke mjomba mushida,
Naam.
labda iko kwenye makundi ya Kibembe huko labda, lakini pia sitaki kuweka pia binamu zangu wa Bembe pia kushida, kwa sababu wanakubali Unyarwanda wao na wako Wanyarwanda na wako na amani. Amani, amani, hakuna shida. Na wengine wakiendelea hivyo, tuko na amani, tutakuwa sawa.
Kwa hiyo unathibitisha kwamba bwana wewe hauna shida nao.
Hakuna mbembe, hapana mimi, hakuna mbembe aliye na shida na Mnyarwanda, hakuna.
Ila Mbembe ana shida na utawala wa Rwanda.
Haya, amani ya Bwana iwe pamoja naye.
Ila Mbembe ana shida na utawala wa Rwanda.
Sasa hivi nazungumzia kwa Wanyarwanda wa Kongo, utawala wa Rwanda achana naye.
Okay.
Kule kwa utawala nimeshasema, nimeshafika, nimeshaacha nikakwambia kwamba kwa hawa ndugu zangu Wanyarwanda wa Rwanda, Wanyarwanda wa Kongo, Wanyarwanda wa Kongo ndio wenye niko nazungumzia.
Okay.
Wanyarwanda wa Hutu watoke katika hizi siasa za Wanyarwanda Watusi zenye waliwaingiza hamo.
Uwe na mchana mwema mzee wangu.
Nawe pia.
Asante. Ni mzee Amsi Wilonja. Kama vile jinsi umesikia mada yake ambayo ameizungumzia hapa kwenye vipindi vyetu au kwenye studio zetu za Red Pro Media. Tulikuwa naye kwenye simu na nina imani kwamba nimemuuliza maswali ambayo labda katika namna moja nyingine amekupatia picha nyingine au mtazamo tofauti na labda ule uliokuwa nao, au imekuongezea mtazamo zaidi ya ule uliokuwa nao. Narudia tena kusema kila siku kwamba hii hapa Red Pro Media ni kwa ajili ya watu wote. Wale ambao wanaonekana kwamba wapo upande wa M23 wanakaribishwa kwa ajili ya kuja kuongea, na wale ambao wanaonekana kwamba wapo upande ambao sio wa M23, kwa maana makundi ni mengi sana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwamba bana unavyomsikia mzee Amsi, yeye yupo upande wa Wazalendo, amekuwa akiongea. Masikitiko tu makubwa ni kwamba mara nimekuwa nikiangalia hili swala, wengi ambao wapo upande wa M23 wamekuwa waoga sana au wamekuwa hawataki kabisa kuja kuongea kwenye media. Sijui wanafaidika nini, lakini labda wanachokifaidika ni kile ambacho hatukijui, na huwezi kumlazimisha mtu kuja kuongea, kuja kutoa mtazamo. Labda wao wana njia zao pia ya kuelewesha watu, lakini unajua uzuri ni kwamba hivi vitu vinapokuwa vinaongea kwenye mitandao huwaga vinabaki milele, na vinapobaki milele, jamii inayokuja, watoto watakuwa wanasikiliza hivi tu. Wanaposikiliza hivi, labda wanapata mtazamo tofauti na ile ambayo wewe ambao ulikuwa kawaida yako unaweka tu watoto wako unawaongelesha, unahisi kwamba bana wamekuelewa, basi unaona kwamba kuna haja ya kuja kuongea kwenye mitandao. Lakini unapokufa unakuwa umekufa na elimu yako yote wewe mwenyewe, au kuiacha kwenye mitandao. Labda watoto wako kile ambacho ulikuwa na uwezo ya kuwaelewesha, sivyo ndivyo watakavyokuwa na uwezo pia wa kuwaelewesha watoto wao ambao ni wajukuu wako. Mwisho siku na wanaamua kupuuzia vitu kwa sababu unajua teknolojia tunavyoenda kasi inavyozidi kuongezeka, wanajichanganya na mambo mengi. Mwisho siku hizo historia zote ambazo ulikuwa nazo wewe zinapotea. Mungu wa mbinguni hakuwa mjinga kwa kuandika Biblia. Aliona kwamba bana, niandike kitabu, nitaweka historia za wanadamu walivyoanzia mpaka walipoishia. Kuna kipindi unaangalia japo hata hiyo Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, zile sura za mwanzo mwanzo zile ya kwanza, ya pili, ya tatu, ninazungumzia uumbaji wa Mungu. Lakini baada ya hapo historia ikaanza ya Abraham, ya kina Adamu mwenyewe, kaenda wakina Noa, kuendelea nini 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 mpaka wakina Abrahamu, Yosefu, wana wa Israeli.
Yaani historia zikakuwa yani ni historia, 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 historia. No, sio kwamba bana ni kwamba bana ilikuwa ni waste of time, no. Mpaka leo hii Biblia ndio kitabu kilicho na nguvu zaidi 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 duniani. Hakuna kitabu ambacho kina nguvu zaidi ya Biblia, na kitu kuja kutokea. Well, I do understand ni kitabu ambacho kimeandikwa na Mungu, lakini nataka kuwakumbusheni kwamba tunaiga njia ambazo Mungu aliziweka. Wazungu wamekuwa na akili kubwa sana ya kuiga kila kitu ambacho Mungu amekiumba, ndio nao pia wanakuwa wanaiga humo humo. Wanaiga kwamba wana okay, ndege wa angani, nao pia wakajitengenezea ndege wa angani. Samaki wa baharini, nao pia wakatengeneza samaki wa baharini, katika maana kwamba wakatengeneza meli. Niongee na nini nyingine? Mambo mengi sana. Biblia iko pale inaonyesha historia imeandikwa. Na wewe pia njoo uandike historia kupitia teknolojia. Unakaribishwa, njoo uongee. Unaogopa nini? Hatugombani. Unapokuja kuongea kwa hoja, Unapokuja kuongea kwa hoja, lengo sio kuhakikisha kwamba unakuja kuongea vitu kwa ajili ya kwanza kutukana jamii. Na hatutakuruhusu kwanza actually. Tunataka uongee, utoe explanation. Bana, hoja ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Sasa mnaogopa nini? Mnaogopa nini? Njoni muongee. Najua ujumbe ninavyozungumza hapa, najua unamfikia nani, unamfikia nani. Na wewe ambao unanisikiliza, wewe ndo nimekulenga wewe. Unajua na hata hivi yani nakushota na kidole wewe ambao unanisikiliza wewe ndo yani nimekulenga kabisa wewe, njoo. Njoo uongee. Msikilizaji, unaonaje please ukisubscribe? Kama unaendelea kuvutiwa na vipindi ambavyo tunaifanya hivi, nimekuwa nikisema tena na tena, tunahitaji support yako. Hata pia ukitusaidia japo hata $2, $3 unatumia kwenye Cash App, 208-695-1245, tutapokea. Lakini please subscribe. Subscribe Red Pro Media. Share na watu jamani. Media iwe kubwa. Kwa maana nasikitishwa sana na watu ambao bado wanahisi kwamba labda tunaegemea upande mmoja. Lengo letu sisi ndio ni kutoa elimu katika jamii, na katika hili swala tufikie kuelewa zaidi. Kwa hiyo itakufurahisha sana endapo kweli utakuja kuzungumza, tusikie pointi zako. Juzi tumemsikia Dr. Bill Jackson Mlongecha amezungumza. Leo hii tunamsikia mzee Amsi Wilonja na anazungumza. Huyu ana hoja tofauti na yule. Inatia moyo, inaleta hali fulani ya kueleweka. Basi ndio hivyo, asante sana kwa muda wako na uwe na siku njema.